J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani.
Yanga wewe umetoka wapi ndugu yangu? Wewe miaka 30 wana robo moja tu ya klabu bingwa. Wewe miaka 30. Leo unasahau shirikisho. Afadhali shirikisho wana makundi mara tatu. Klabu bingwa na kundi moja tu. Mpaka wamefika robo finali. Hii shirikisho unaoidharau ndio umepatia pointi 3 huku Yanga huku. Umeona? Lakini leo tunakaa tunadharau shirikisho. Sisi tunacheza shirikisho, umeona? Kama Super League haitokuwepo, lakini mimi naamini tutacheza michuano miwili. Tutacheza michuano ya Super League, umeona, tutacheza michuano ya shirikisho. Yanga atacheza klabu bingwa peke yake na Azam atacheza klabu. Lakini mimi niwaambie ndugu zangu, haya wewe Yanga umejisifia saizi unaenda klabu bingwa. Azam amejisifia anaenda klabu bingwa. Haya bu mechi moja unaambiwa kakune nazi. Mie bu naenda finali shirikisho. Nani mwenye faida kubwa hapo ndugu yangu? Leo si unatudharau? Mimi nimeenda mpaka finali, nimechukua kombe. Ah, wewe umeenda mechi moja umetolewa. Haya, unakuja kukuna nazi hapa. Haya, nani mwenye faida sasa?
Chombea iko chebe.
Yanga haendi, naomba hivyo dua. Na tutafanya kila liwezekanavyo mara hii Yanga mechi moja atolewe. Umeona? Yeye na Azam wote. Tutafanya kila linalowezekana. Tawi letu la Karume tawi letu la Karume Unstoppable. Jana tulikuwa na kikao, tulifanya kikao tukasema hawa jamaa wanatujoki. Kwani hii finali ya shirikisho hapa si walikuwa wachukue, lakini walikuja wakatujoki sisi. Oh, sijui Mgunda na andazi unachagua nini? Tukasema sawa, chagueni andazi. Si mnachagua andazi? Si walichagua kweli andazi hapa. Walipigwa hapa hapa mbili hapa. Tukanyeshesha mvua, kipindi cha kwanza mvua, kipindi cha pili mvua, magoli mawili. Sasa na mara hii si wanatucheka? Tutaona. Mara hii tutaona. Hawa mechi moja tu tunawatoa ngwi, tunawatoa nyumbani waenda kuna nazi. Mimi naenda makundi ya shirikisho yangu, mnao tujoki, naenda kucheza nusu finali kwa sababu kwanza nina vyuma. Msimu nina vyuma, bosi atanii mara hii. Kwenda pale mbele nina mtu anaitwa Mayele. Hatari hiyo. Alafu na mtu ambaye ana magoli 19 pale Azam. Sio magoli 21 ya kununua. Wewe jana ile si amenunua tu ile. Wewe Aziz Ki anapiga hat-trick gani zile? Huyu Feitoto ana magoli 19 safi.
Ya sheria.
Safi kabisa. Umeona? Safi kabisa, anakuja kutulia pale namba 8. Na alafu pale juu yake namba 10 kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama, ambaye kila mwaka anasajiliwa Yanga lakini anachezea Simba. Kuna dogo anaitwa Chasambi, huku kuna Onana. Umemwona jana Onana vitu vyake, amerudi katika soka. Na kuna vitu ambavyo vitashushwa, hivi vitu siwezi kuvitaja kwa sababu jamaa kidogo wana nini. Kuna namba 6 inakuja, kuna winga moja tunakuja, kuna beki inakuja, lakini pia tuna wachezaji ambao wa Kitanzania. Umeona kuna beki timu yake imeshika nafasi ya 4, Lawi pale anakuja kutulia. Umeona kuna Mwamnyeto naye anakuambia nataka nirudi kwa baba Mgunda. Kwa hiyo naye tutamfikiria. Mwamnyeto mwenyewe kasema naenda kwa baba. Anaweza kaja katulia na beki letu Shemalon Fondo pamoja na Lawi, timu ikawa vizuri. Msimu huu hatutani ndani. Ndio maana mimi nawaambia wanachama na mashabiki. Unajua wanachama wa Simba, sio wanachama, mashabiki wa Simba ambao kuna kipindi walikuwa Yanga, walipoiona Yanga imefanya vibaya wakaja Simba. Saizi wanaiona Yanga inafanya vizuri, wanaiponda sana Simba. Hawa ndio waliofanya waifaisha Simba. Umeona maneno mengi, Simba mbovu, bebe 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 bebe, Simba mbovu wapi? Wewe Simba mbovu msimu huu, kwani wewe msimu huu kila mtu kavuna chake. Mimi nimevuna ngao ya jamii mapema tu, tena nimempiga Yanga. Nikabeba ngao ya jamii. Umeona? Azam anaenda kuchukua FA Zanzibar. Yanga anabaki na NBC. Makombe matatu kila mtu kachukua yake. Sasa Simba mbovu hiyo iko wapi? Yaani huyu aliyekuwa na makombe matatu Watu wakachukua mawili kambakishia moja, na mimi nilikuwa sina nikachukua moja, na Azam kachukua moja. Nani mbovu? Si yule aliyekuwa na matatu kabakishiwa moja. Yanga anabaki na kombe moja tu na NBC. FA tunaenda kuchukua vovote vile, atake tunachukua, asitake tunachukua. Na mimi nishabeba ngao ya jamii. Kwa hiyo watu wameipoteza Simba wenyewe, mashabiki kuisema Simba yetu vibaya. Umeona, huu ndo mwaka, ndo kipindi cha sasa hizi Simba ligi imeisha. Toa maoni yako kwa uongozi, sio kipindi kile unawasema wachezaji, unawasema viongozi. Umeona, mpaka leo Simba yetu imeanguka nafasi ya tatu. Kwa hiyo sisi baadhi ya mashabiki wa Simba wakishirikiana na mashabiki wa Yanga ndio wameipoteza Simba yetu. Simba ni mzuri tu, angalia Chasambi, angalia Karabaka, umeona, angalia Balua, angalia Che Malone Fondoh, angalia Ayubu Lakredi. Yani wale wachezaji nchi yoyote wapeleke duniani, ukipeleka Ulaya wanacheza. Kwa hiyo mimi nasema timu ni mzuri, tunajua viongozi watafanya marekebisho, lakini mimi ninachowaomba viongozi wangu wa Simba wende kwenye bodi ya ligi, wende TFF, haya matatizo yaondolewe. Hii ni rushwa ambayo iko wazi kabisa. Kama JSM anataka kuisaidia Yanga kwenye vilabu vingine, anafuata nini? Anafuata nini huko kwenye vilabu vingine? Abaki kwenye Yanga yake kama Mo alivyobaki kwenye Simba yake. Tuone ligi vizuri. Na alafu kama ligi yetu ni ya 5, basi vilabu viongezeke vende 18 kama Yanga atachukua ubingwa. Yanga mwisho wake vilabu 16 ndio kuchukua ubingwa. Nimeangalia katika makabrasha yangu ya Uchebe Online, sijawahi kuona Yanga anachukua ubingwa timu zikiwa 18 au 20, sijawahi. Huko namkuta Simba tu. Kwa hiyo timu ziongezwe ziwe 18 au 20 ili ligi yetu ionekane ni bora. Lakini pia nawaomba wanachama, mashabiki, tuungane kwa pamoja tuisapoti Simba yetu katika msimu ujao. Mimi naamini Simba itarudi katika level yake, lakini mimi naamini Simba haitopoteza nafasi yake. Kwa saizi tuko ya 5 barani Afrika. Mimi naamini kama tutakwenda shirikisho, umeona, tukienda shirikisho tukifanya vizuri zaidi, tukichukua ubingwa wa shirikisho tutapanda. Lakini huyu yeye anayejitapa saizi anaweza kwenda klabu bingwa mechi ya kwanza akatolewa. Kwani mara ngapi anaenda klabu bingwa? Kwani ndo mara ya kwanza hii anaenda klabu bingwa anatolewa? Na mimi nasema tutashirikiana juu chini, umeona, na viongozi wangu na wanachama wangu wa Karume Unstoppable. Kama viongozi wa Simba wao wa juu wataacha, sisi tutashirikiana kwa pamoja, mguu kwa mguu, popote pale tutafanya. Lakini Yanga mara hii ataishia mtoano, hatokwenda makundi. Asante.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.